Mimi naelekea huko kwenda kuandaa mazingira nikiwa na timu ya logistics, lakini wachezaji watakuja kesho alfajiri inshallah, ili tukakamilishe maandalizi yaliyobakia upande wa kule sasa, ili tuwe tayari kwa mchezo.
Mmekuwa na ratiba.
Kwanza nianze na hiyo mechi yetu na Singida imeahirishwa, itafanyika tarehe 1 ya mwezi wa 4.
Okay. Mwezi wa 4.
Lakini licha hiyo mechi kuwa imesogeza mbele kidogo, lakini ratiba ni ngumu kiujumla, kwa sababu unakuta unasafiri, unacheza mechi leo, unasafiri kesho, unafanya recovery, unakwenda kwenye mechi nyingine. Hakuna hata muda wa kuandaa mbinu za mchezo. Unajua tumecheza Mwanza ilikuwa tarehe 2 ya mwezi wa 3, alafu tarehe 5 tukawa Mbeya. Sasa safari ya Mbeya kutoka Mwanza ni ngumu sana, kwa sababu kwanza hakuna ndege ya moja kwa moja, lazima uunge siku hiyo. Safari lazima iwe mbili. Kwa hiyo maana yake ni tarehe 3 na tarehe 4, tarehe 5 mechi. Ngumu sana ilikuwa, lakini ndo football. Kwa chagizo hasa na safari, tunacheza mechi Singida. Singida hakuna ndege, unafahamu eh? Ni hadi uende Dodoma, sio? So unaweza ukajikuta sehemu fupi tu, lakini ikakuchukua siku mbili kwenye kusafiri. Nchi yetu bado haijaunganika hivyo. Of course barabara ni nzuri, lakini safari ya barabara itakugharimu muda mrefu, utachoka, unafahamu. Kwa hiyo hivi vitu vyote vimo humo ndani, lakini ndio mpira wetu ulivyo. Hizo ndio changamoto za mpira. Kila kazi na changamoto yake, na kwenye mpira changamoto zake ndio hizo, kwa sababu hakuna namna tena na hiyo hali, na ndio tunachokifanya. Mwalimu anaelewa, anafanya mzunguko wa wachezaji, mnaona wenyewe rotation kila siku, watu wanabadilika badilika, ni kwenye kuhakikisha inapatikana hiyo, kwa sababu wakicheza wale wale kila siku wanachoka. Kwa hiyo leo anacheza huyo huyu, anaanza anatoka, anaingia mwingine, hivyo hivyo watu wanatunza energy na wanaweza kucheza mechi nyingi na nyingi na nyingi.
Sahihi.
Pia inasaidia kupunguza risk ya majeraha na vitu kama hivyo. Ndio. Tumetoa sare 7 mpaka sasa, 3 nyumbani, 4 ugenini. Unaona ile ratio yake? Sio ratio kubwa sana kwamba eti useme mnafanya vibaya sana ugenini. Una sare 7, sare 4 ugenini, sare 3 nyumbani. Yaani tofauti ni mchezo mmoja tu. Haitoshi kusema kwamba mbona mnafanya vibaya sana ugenini.
Misimu miwili ya nyuma imekuwa hivyo.
Lakini kuna kitu hujaangalia pia. Hiyo misimu ile ya nyuma, muda kama huu tumeshapoteza mechi 3, mechi 4. Safari hujapoteza mechi moja. Pia hiyo nayo consider, usiangalie tu upande mmoja kwamba unaangalia tu upande huo. So mimi nadhani angalia kwa ujumla kote, angalia timu yetu inavyo defend. Nikupe tu mfano rahisi. Msimu huu mpaka sasa tumeshacheza na Yanga na Simba mara mbili. Kila timu tumecheza nayo mara mbili. Simba mara mbili kwenye ligi na kwenye Kombe la Mapinduzi. Yanga mara mbili kwenye ligi na kwenye Kombe la Mapinduzi. Na kwenye Kombe la Mapinduzi tumecheza nao dakika 120 na tukiwa pungufu. Mechi ngapi hizo? 4. Hatujaruhusu goli. Tumekuwa solid kwenye defense. Tumeimprove. So kuna vitu vinaonekana tunakwenda mbele kidogo kidogo. Lakini ligi bado iko mapema sana. Yaani sasa hivi sio muda wa kujaji kitu kwamba hiki hakijakaa sawa sawa. Muda upo. Hata ligi bado haijaenda kwenye mzunguko wa pili. Acha tuone kitakachokuwa huko mbele.
Na kuonyesha ya kwamba makosa ya marefali hayakuanza kwenye mechi ya jana peke yake, lakini ni kama unawafungulia kwamba ni kweli jana Yanga walihukumiwa na makosa ya marefali.
Si mimi sijasema hata wala sijagusia referee sehemu yoyote kwamba nasema kulikuwa na makosa ya referee.
No, yani ni kama mfano.
Ni kitu sijasema.
Lakini
Lakini kuna kitu ambacho nyinyi pia mnashindwa kuelewa kwamba kwenye huu ulimwengu wa internet, unasema internet huwa haisahau.
Sahihi.
Yaani linapotokea jambo fulani utashangaa kuna kitu kinaibuka, watu wanakuonyesha kilishatokea wakati fulani. Ni kwamba tu internet imekumbuka, sio mimi, internet imekumbuka. Kwa hiyo ndio wakati wake wa kucirculate vitu kama hivyo. Kinapotokea jambo fulani lazima tu kuna video itapita kuonyesha kwamba hii ilishakuwa hivyo wakati fulani. Yaani hiyo ipo tu, ndio internet ilivyo. Sio mimi, ni internet.
Lakini kwa nini umeamua
Kama wewe tu umeona kwangu, lakini sehemu nyingine hujaona. Lakini iko kwingi, hata mimi nimetoa sehemu nyingine.
Ndio.
kwa ZAKA sasa, kwa nini ni wakati huu?
Mimi nimeiona, yani kwamba kuna watu waliweka na mimi nimeona kama ambavyo wewe umeona. Hivyo hivyo tu, kwa ndio internet nakumbuka.
Lakini haihusiani na jana.
Jana
Yaani ni hivi, linapotokea tukio lolote, internet inakumbuka matukio mengine yanayofanana na hiyo. Kwa lazima inahusiana na jana. Lazima inahusiana na jana. Kwa hiyo kuna mambo mengi tu jana yametokea ambayo yanahusiana na matukio ambayo yashatokea kwa kabla. Nadhani mtu wa kwanza kumuuliza waulize wamiliki wa uwanja.
Mmiliki wa uwanja wanasema kwamba kabla ya mechi wakaguzi wa uwanja walikuja kutoka TFF na walihakikisha hakuna taarifa yoyote ambayo walitoa kuhusiana na hiyo harufu. Kwa hiyo wao kazi yao ya mwanzo na wakaguzi kuja kuona kulikuwa hakuna harufu. Kwa kama ni harufu pengine sasa inakuja baada ya nyinyi kukabidhiwa uwanja.
Kwani hiyo harufu ilitoka wapi?
Dressing room.
Ilitoka dressing room. Dressing room alikuwa anamiliki nani wakati huo? Alikuwa nazo nani wakati huo? Unaelewa? Ni kwamba hivi kila timu itakayokuwa inatumia chumba ndio itakayopewa funguo na mwenye uwanja. Sasa uwanja sio wa kwetu sisi, si hatuwapi funguo wale. Si unaelewa? Ndio maana nakwambia wewe muulize mwenye uwanja na hao kwamba nini kilitokea, kwa sababu si hatutoi funguo, si uwanja sio wa kwetu sisi wenyewe. Narudia, nimesema jana juzi, siku moja kabla mechi, sisi tumekamata mtu kwenye vyumba vyetu.
Okay.
Tumemkamata mtu anapulizia dawa kwenye vyumba vyetu na dressing room Pale kwa Mkapa.
Pale kwa Mkapa.
Na mpaka watu wetu wakapigwa. Yaani kwa sababu watu wetu walikuwa pale kwa wachache. Likaja kundi kubwa mno la makomando, likaja wanamtaka yule mtu wao wamchukue. Wakawapiga mpaka watu wetu sisi. Tumetoa taarifa polisi, polisi walifika pale wamechelewa, watu wameshaondoka. So kwa kama wana malalamiko, sisi alikuwepo tangu siku nyuma, siku moja kabla. Sisi tumeona kabisa mtu anapiga dawa, sio kusikia harufu. Mtu anapiga kabisa, tumemkuta. Na sisi tuna wasiwasi hao ndo wale wale walioweka fungus waliosema na nini mheshimiwa. Mheshimiwa anasema weka fungus, na kuna mtu nimemsikia leo Hussein anasema kuna siku ataweka UTI. Zaji unapungua kwenye mambo ya msingi ya mpira wenyewe na kutaka kujiimarisha kwenye mambo yasiyo ya msingi. Hatuwezi kusonga mbele hata kidogo. Hatuwezi kusonga.